Guys, mambo ni vipi? How is your weekend, by the way? Welcome to your favorite show, The Red Cup Show, with your girl, Chika. Unanipata Instagram kama Chika_14. And today, sasa kwenye The Red Cup Show, stories ambazo zipo ni including wakazi kuvunja ukimya na kusema kwamba inabidi sasa Gigy afunguliwe kwa sababu kama ni kujifunza kashajifunza, alafu tunajua siku hizi basi hata hawana mchezo eh. Nafikiri mmeona pia onyo alilopewa Baba Levo, so story ndio hiyo hapo kwamba sasa hivi Gigy kashajifunza, so inabidi afunguliwe. We'll get to know more about that. Alafu leo tutazungumzia pia zile movies kali ambazo zinasubiriwa sana kwa mwezi huu and then soon zinaenda kutoka, afu tutakuwa tunapita nazo kule theaters ama nini. So mimi ni kusitu, nenda YouTube ka subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini pia rudi Instagram, Facebook pamoja na Twitter tupo kama Adventure247 TV, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naona tukalipe bill, then we'll be right back. And today kwenye Know Your Celeb kuna story kubwa ya Lil Nas, na unaambiwa kwamba wimbo wa Lil Nas wa Montero ama Call Me By Your Name una mpango wa kuondolewa kwenye majukwaa ya kusikiliza na kupakua mziki mitandaoni, na hii issue bana ameithibitisha Lil Nas mwenyewe ambaye ni mwanamuziki kutokea pale kitaa cha Marekani. Jana kupitia Twitter Lil Nas X alisema kwamba wimbo wake utaondolewa kwenye mitandao hiyo. I mean, siku ya juma ngapi ilikuwa hii hapa, Aprili 14, na aliwataka mashabiki kusikiliza zaidi kwani hawataupata tena, na japo alitoa wazo la kwenda kupakua kwenye tovuti ya maarufu kama Pornhub. Wimbo huo ulitoka Machi 26 na kufanikiwa kukamata namba 1 kwenye charts za Billboard Hot 100 na ulizua ukakasi miongoni mwa jamii na makundi ya kidini, hasa mara baada ya video yake hiyo kutoka, kwamba ile video ilivyokuwa inamuonesha Lil Nas alivyovaa, alivyokuwa ana twerk pale nini, stripes hizi alizokuwa anafanya nini, issue kama hizo hapo. Sasa ikawa imeleta ukakasi sana kwenye dini mbalimbali, so hivyo kuna huo mgogoro wa kwamba hiyo nyimbo itafutwa, lakini till now bado haijafutwa, na lebo yake ya Columbia Records imeripoti kwamba inafanya kila liwezekanalo wimbo huo usiondolewe, na ndio maana mpaka leo naona ni tarehe 17, lakini bado huo wimbo haujatolewa. This means kwamba bado wako wana argue, na ikifikiwa mwafaka wimbo utaachwa ama utaondolewa moja kwa moja. So that's all about Know Your Celeb for today. Kwenye fashion leo nataka tuzungumzie issue fulani hivi ambayo ni ndogo lakini issue ina maana sana. Okay, wadada, let's talk about urembo wa kucha. Unajua wadada wengi ni ngumu kufuga kucha, wengine kucha ni laini na issue kama hizo hapo, so unaamua ubandike kucha ama uweke tips. Sisi tunasema wadada, wanaume inabidi mkae pembeni kidogo kama hii issue hamuijui, mtuachie wenyewe. Okay, sasa kuna issue ya wadada unakuta anaweka kucha lakini anaweka mkucha mrefu mpaka huko, akati ukicheki yule mdada hana mfanyakazi wa kumsaidia kufua, si kudeki, si kupika, si na issues kama hizo hapo. Miundombinu yetu yenyewe ya kibongo sasa kwenda kule, kwenda kujistiri na issue kama hizo hapo, ndo hivyo, so improved wala nini, so inakuwa so afya nini wala issue kama hizo hapo. So sasa nataka tuongee wadada, hivi wewe unahisi ni urefu gani wa kucha ambao ni appropriate? Either urefu ambao unaweka una uwezo wa kwenda kazini ukafanya kazi bila shida, una uwezo wa kufanya usafi, kujifanyia usafi wewe mwenyewe, kupika na kufanya shughuli nyingine zozote na ukawa comfortable. Lakini pia tukiachana na issue ya urefu wa kucha, unajua kuna issue ya rangi pia. Mtu kama unafanya kazi, I think wale wafanya kazi wanaelewa, kuna kucha ambazo zina kulimit hata sehemu ya kwenda. Unakuta kucha ni ndefu afu umeweka rangi ya njano, sijui ma light blue yale wanaita, sijui ma pink, ambazo zinawaka sana, unakuta So vizuri, yani haileti picha nzuri. So kama unaweka kucha na unapaka rangi kwa lengo la kutokea out, una official za kwenda si nini nini hizo, fresh tu wewe paka, lakini weka pia kucha za size ambazo zitakufanya uwe comfortable. Kama unajua maisha yako ni haya ya kwetu tu kawaida, nini kujipikia, kujifanyia usafi, ishu kama hizo, miundombinu ya kule yenyewe ni kawaida tu. Weka tu kucha za size kwa sababu kwanza zinapendeza, alafu zinakufanya unakuwa comfortable. Lakini pia ni kama ni mfanyakazi wa serikalini ama ofisi yoyote, ni vizuri ama ni ustaarabu na unazidi kuonekana smart kama unaweka kucha ni fupi, unapaka rangi zilizopoa pia, so mpaka upake marangi yanawaka yanafanyeje, kwa sababu pia mwanamke hata kucha waga wanazingatia vitu vidogo vidogo sana ndio vinatupa urembo. So ukitaka kuonekana mrembo lakini pia mwenye tunasema beauty with brain, lazima ufanye vitu smart kidogo. So leo nilikuwa nataka niongee na wadada issue ya urefu wa kucha pamoja na rangi ambazo unazipaka kwenye kucha zako, and that's all about Fashion Kicks kwa leo hii. Mimi nafikiri tuende break kidogo, then we'll be right back na yale mastori mobu ndani ya nje pamoja na ndani ya TZ. Okay, we are back in the building, back na energy ile ile, na nilikwambia about story ya Gigy Money. Gigy amefungiwa for a while sasa hivi na amekuwa akiongea sana kwenye social media, akifanya interviews, akieleza namna gani anaumizwa na ile hali ya yeye kufungiwa, akieleza kwamba alikuwa na majukumu mengi, issue kama hizo za mtoto, si maisha yake na issue kama hizo hapo, kwamba anakwama kwa kiasi gani kwa hii issue yake ya kufungiwa. Na ikumbukwe alifungiwa kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ambayo sio, anasema ilikuwa sio kwa maadili ya kwetu, na according to yeye anasema aliperform akiwa amelewa kidogo, so ndio issue kama hizo hapo. Sasa baada ya kusema yale, amejitokeza Wakazi ambaye ni rapper wa hip hop, ama ni msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania. Ameandika ujumbe, ametweet kupitia Twitter account yake na kusema kwamba, na akaandika kwamba FREE GIGY, na amesema kwamba kuna wasanii tena wakubwa wanafanya mambo ya ajabu kinyume na maadili tuliyoyazoea. Wanawaachia huru tu. Alafu Gigy Money ambaye alitumia ubunifu wa mavazi akashutumiwa yupo uchi na kufungiwa miezi 6. Gigy Money ni mama anayetegemewa na mtoto na familia yake. It's not fair. Double standard za kwenye muziki kwa kweli zinakera na zinaumiza wengi sana. Tunafumbia macho baadhi ya mambo na kuwaangusha, I mean, na kuwaangushia jumba bovu wengine ambao hata hatia hawana. Mheshimiwa Rais Hassan amefungulia vyombo vya habari, ila pia nadhani watendaji wake nao inabidi wafungulie wasanii ambao walikatazwa kufanya sanaa kimakosa kama Gigy. Anasema kwamba alafu kisha tukae vikao vya kufanya maboresho ya kanuni, sheria, sera na mingineyo ili sanaa iende na wakati. Wakazi anaendelea kusema kwamba ikuwe kiubunifu na pia iwanufaishe wote wanaofanya ili nao waweze kusaidia familia zao na pia kulijenga taifa. I mean, kulipa kodi. Alafu mwisho akaandika hashtag ya FREE GIGY MONEY. So issue yake kubwa hapa anaelezea namna gani kwamba kuna sheria ambazo zinawafunga sana wasanii, zinawafanya wasiwe free, hata washindwe kuwa wabunifu. Na ameeleza kwamba kitendo cha Gigy kuperform akiwa amevaa vile sio kama alikuwa amevaa uchi, kwani alikuwa amevaa nguo, it's just ubunifu wa mavazi, lakini ilipelekea kufungiwa. Akasema pia kuna wasanii wanafanya vitu vingine vibaya zaidi hata alichokifanya Gigy, lakini wanafungiwa macho, lakini Gigy amefungiwa. Lakini pia ame suggest pia watu wakae ili waboreshe kanuni, sheria pia hizo za wasanii, ili walegeze baadhi ya vitu ili at least wasanii wa free kuwa wabunifu, ili mziki wa bongo nao uende mbali ama uwe standardized kama ulivyo mziki wa nje. So hiyo ndio inayomhusu Gigy Money, amepata mtetezi wake ambaye ni Wakazi. So let's just wait tuone pia wizara itafanya nini katika hilo. Okay, tuachane na story ya kwake Gigy. Nafikiri ushaisikia na K ya kwake Ruby na K.
Ile nyimbo ambayo ameiva Ruby akafanya vizuri sana mule ndani nini, kuanzia mavazi, video ilikuwa classic pia. Kama hujaichekigi bado mpaka sasa hivi, nafikiri tutakuwa hatuelewani. Kwa hiyo ufanye kama unapita YouTube afu unaicheki hiyo ngoma, then unarudi hapa tunaendelea kuongelea hii issue. Unaambua ile ngoma alikuwa aifanye G Nako, I mean alikuwa ameifanya G Nako na Christian Bella. Yani ilikuwa ngoma ya Christian Bella akimshirikisha G Nako. Hebu imagine hiyo ngoma ingekuwaje? Ruby tu kaifanya mwenyewe, alafu kaifanya kwenye standard hizi za Nakei. Je, angeifanya, I mean angeifanya King of the Best Melodies. Hapa namzungumzia Christian Bella na G Nako ama G Warawara, mzee wa kuaga chorus. Ingekuwaje sasa ile ngoma? Okay, story ni kwamba unaambiwa ile ngoma ilikuwa ishaandaliwa, ishaandikwa mistari, washaingiza vocal na issue kama hizo hapo, lakini amemaliza mkataba na hii record label ambayo imemsign ni Ruby, lakini sasa alipomaliza ikabidi pia ule wimbo ulikuwa bado uko chini ya ile, I mean ile record label, ikabidi wafute vile vipande vya G, vikafuta na vipande vya Christian Bella, then Ruby akapewa nyimbo nzima aimbe yeye mwenyewe na ndio ikatoka na K, bonge moja la ngoma. Lakini story ambayo ulikuwa huijui kuhusu na K ni kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa imesharekodiwa na Christian Bella pamoja na G Nako, na hii story ameitoa G Nako mwenyewe kwamba mwenyewe alikuwa surprised alivyokuja kuona kwamba ngoma imetoka, alafu kaimba mtu mwingine sio yule ambaye alikuwa ameimba naye. So story ndiyo hiyo hapa. Na tukivuka mipaka ya bongo tukaenda mbele kidogo, kuna movies ambazo tumezisubiri kwa muda na ni moja kati ya movie ambazo zinapendwa sana. Hapa nazungumzia Mortal Kombat pamoja na Fast and Furious 9. And by the way, this April tunaenda kuwa blessed baada ya kuburudika ama kujifurahisha na zile movies zote ambazo zimetoka for this year, including Godzilla na King Kong, tukizungumzia mambo ya Monster Hunter, vitu kama The Vault, Cosmic Sin, yani zile movie kali ambazo zimetoka mwaka huu. Sasa hizi bab kubwa ambazo ndio zinasubiriwa, nataka tupige story kidogo kuhusiana na Mortal Kombat, lakini pia nini Fast and Furious 9. Kuhusu Mortal Kombat bwana, last time inatoka ilikuwa ni 1997 ndio ilikuwaga mwisho. I mean walitoaga Mortal Kombat kama Mortal Kombat year, then 2020 wakaja kutoa animation ambayo walikuwa wamewaanimate wale characters, wale main characters, afu wakatengeneza movie. Sasa this April inatoka Mortal Kombat baada ya long wait. Hii Mortal Kombat bwana ni a martial art fantasy ambayo ni kama mambo ya kupigana pigana martial art na hizo kama hizo hapo. Imekuwa directed na Simon Michaud. Ameproduce James Wan, Todd Genner, Simon Michaud na E. Bennett Walsh. Lakini screenplay anaifanya Gray. I mean anafanya Greg Russo na Dave Callaham. Story ameiandika Oren Uziel na Gray Russo, lakini ina based on Mortal Kombat ambayo imetengenezwa na huyo Ed Boon na John Tobias, lakini starring ama watu ambao wameshiriki mule ndani sasa ni Lewis Tan, Jessica Chastain, Josh Lawson, Tadanobu Asano, Mehcad Brooks, Ludi Lin Chin Han, Joe Taslim, Hiroyuki Sanada. Yeah, hao ndo cast ama watu ambao utaenda kuwaona kwenye Kombat for this season. Lakini pia music ameweka Benjamin Wallfisch, lakini cinematography amefanya Jermaine McMeekin, lakini ameedit Dan Levento pamoja na Scott Dre. Language iliyotumika ni English. Nchi ambayo, I mean, movie imeshutiwa ni United States, lakini muda ambao hii movie inachukua ni dakika 110. Releasing date walikuwa wamesema ni Aprili 8, 2021 kwa international, lakini kwa United States waliandika ni Aprili 23, 2021. Budget ya hii movie US dola milioni 50, lakini wanaita box office pia wamesema ni US dollar 10.7 million. So story ya Mortal Kombat ndio hiyo hapo. Tukiachana na Mortal Kombat, hebu tuende kwenye story ya Fast and Furious 9. Juzi Vin Diesel amesema kwamba anaamini kwamba Paul Walker ndoto yake kubwa ilikuwa ni kujaga kushoot Fast and Furious pamoja na John Cena, lakini this time wametimiza ndoto ya rafiki yao huyo Paul Walker kwa kushoot ama kwa kumshirikisha John Cena kwenye Fast and Furious 9. So tutegemee kumuona kule ndani, lakini kumbuka kwamba trailer imetoka juzi, I mean juzi hapa, na ilikuwa ni dakika kama 3 tu hivi, ilikuwa ni trailer ya pili. Kumbuka kwamba trailer ya kwanza ilishatoka na hii movie ilishindwaga kutoka from Mwaka jana kwa sababu ya hizi issue za corona na issue kama hizo hapo. So as long as tunaitegemea hii movie mwezi huu wa 4, tutegemee pia kumuona John Cena kule ndani, na ukimuona John Cena kule ndani ujue kama ilikuwa ni ndoto ya siku zote ya Paul Walker. Tumemaliza show kwa leo, tutakutana next week. Mimi naitwa Chika, unanipata Instagram kama chika_14, and this is Adventure 247 TV. Tupo Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Adventure 247 TV, lakini pia YouTube tupo kama Adventure 247 Media. So subscribe, then utakuwa umetisha kinaoma noma. Till next time, I mean next week, and bye bye.